Miongoni mwa viumbe ambavyo Mungu aliwahi kuviumba duniani na akavijalia utashi wa hali ya juu, basi ni mwanadamu. Lakini pamoja na kumjalia utashi wa kutosha, Mungu hakuruhusu kujua kila jambo, kitu ambacho kinatufanya mpaka sasa tunaishi katika mafumbo na kutokutambua kwa baadhi ya mambo yanayoendelea katika maisha yetu. Ni rahisi mtu kuchagua maeneo ya kuishi, nguo gani uvae na namna utakavyoishi, lakini ni ngumu zaidi kuchagua baadhi ya vitu kama tabia, lakini pia kifo. Hakuna mwanadamu yeyote mwenye uwezo wa kutambua lini ataondoka duniani. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kujua kifo chake kitakuwaje. Hili ni fumbo na msamiati mkubwa sana ambao Mungu ameuachilia kwetu. Hakuna mwanadamu awaye yeyote ajuaye kifo. Kwa nini nimeanza hivi leo, ndugu mpenzi mtazamaji? Nimeanza kufuatia taarifa mbaya ya msiba, taarifa ambayo tasnia ya michezo na habari duniani leo wanapata taarifa mbaya sana. Ni kutokana na ukweli kwamba televisheni ya taifa ya Tanzania, yani TBC, leo mapema imetangaza kifo cha mchambuzi maarufu wa soka Mwalimu Alex Kashasha aliyefariki Agasti 19, 2021. Kashasha amefariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa TBC, wao wanasema Kashasha alikuwa ni mtumishi wa shirika hilo la utangazaji hadi umauti pale ulipomfika, na wameahidi kuleta taarifa zaidi juu ya kifo chake, huku wasizungumze lolote kuhusiana na sababu iliyomuua. Lakini kwa kuwa tunathamini na kutambua hitaji na kiu kubwa ya mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu, tumekusogezea jirani historia halisi ya mzee Kashasha. Hapo utapata kumjua Kashasha. Kama ulikuwa unamfahamu katika soka tu, basi leo utafahamu upande mwingine ambao naamini nao utashangaa. Tumeishi na mtu mkubwa sana Tanzania pasipo kujua, ambaye dunia inamhitaji na inamtazama. Wengi wanakuja kutambua ukweli Kashasha akiwa tayari amelala na hawezi kusikia sifa hizi. Lakini huenda ukawa unamjua Kashasha kama mwalimu na mchambuzi wa soka, ila hufahamu kwamba ana mahusiano ya karibu sana na waziri mkuu wa sasa Kassim Majaliwa. Walikutana wapi? Ni kwa nini Kashasha anamchukulia Majaliwa kama mshikaji wake? Ungana nami sambamba katika video hii fupi nikikujuza kinagaubaga kiundani zaidi ukimjua Mwalimu Kashasha. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, muda upo vile vile, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja katika ulimwengu na familia hii ya Hatua TV. Nimeahidi kukujulisha baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kuyafahamu. Huenda ulikuwa uyafahamu, lakini hata kama ulikuwa unayafahamu, labda kwa upande mwingine wa tofauti. Kwanza ujue Kashasha asili yake ni kwamba anatokea katika mkoa wa Kagera, na mara nyingi amethibitisha kwamba yeye ni Muhaya, ambaye anasema alianza kalia, ni mtu ambaye ameanza kucheza mchezo wa mpira wa miguu tangu akiwa mtoto, darasa ambalo yeye akiliita vidudu bado alikuwa anakimbiza soka. Kabla sijakujuza mengi zaidi kuhusu yeye, Kashasha mwenyewe mara nyingi amekuwa akitoa pongezi na shukurani kubwa sana kwa wazazi wake, na kwa bahati mbaya zaidi wazazi wake wote wawili walitangulia mbele ya haki. Anasema wazazi wake ndio ambao waliamini katika kipindi hicho ambacho hakuna mzazi yeyote wala mtu awaye yeyote anayeweza kuamini kwamba kupitia soka mtoto anaweza akatoka. Lakini anasema wao waliamini katika kipaji cha Kashasha, na kwa kuwa passion yake ilikuwa kubwa, alikuwa na hobi kubwa zaidi ya michezo, basi hawakuwa na namna na kumwachilia afanye anachoweza katika ulimwengu ama tasnia ya michezo. Anasema kwa bahati mbaya zaidi, baba yangu amefariki tangu mwaka 2003, huku mama akiondoka 2018. Yaani wazazi wake wameondoka miaka hiyo. Na nasema bora wangekuwepo mpaka sasa, nadhani wangefurahia zaidi namna ambavyo mtoto wao anazidi kuichambua vizuri kabumbu. Sasa basi, Kashasha haitwi mwalimu kwa kubahatisha, hapana. Ni mwalimu by professional, Na yeye kama anavyojiita ni mwalimu wa vyuo vya walimu, hivyo ni mwalimu wa walimu. Kashasha kwanza katika elimu yake, mbali na kusoma huko Kagera, lakini pia alimaliza katika chuo cha ualimu Korogwe miaka 1990 huko, na baadaye kuhamia Vikindu TTC ambako pia huko alikuwa akifundisha. Kashasha ameanza kufundisha tangu Korogwe mpaka TTC, lakini kote huko alijikita zaidi kufundisha michezo, isipokuwa tu Vikindu TTC Dar es Salaam alikuwa akifundisha communication skills na michezo, yaani akiwa anafundisha ujuzi wa mawasiliano pamoja na michezo. Kashasha anasema tangu utoto alikuwa akiitwa Pere, na anasema hapa ndipo ambapo ukitaka kujua jina hili basi muulize Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema alipewa jina la Pele kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza. Anasema alikuwa anaupiga mwingi kama kauli yake alivyokuwa anaisema. Anasema alikuwa anacheza na Kassim Majaliwa katika timu moja, huku yeye pia akiwa mwalimu wake. Anasema Mheshimiwa Kassim Majaliwa alikuwa anacheza namba 7, mimi nikicheza namba 8 mpaka 10. Mara nyingi nikicheza namba 8 nikimpa pasi Kassim Majaliwa naenda na kutiririka moja kwa moja. Elimu yangu anasema mimi nimesoma katika chuo cha Butimba Mwanza, ambako nilisomea physical education, nilisomea physical education and football science. Akizungumzia uimara ama utimamu wa mazoezi ya viungo, lakini pamoja na uwezo sayansi ya mpira. Hiyo alisomea katika chuo cha Butimba Mwanza, na baadaye akaja akaendelea zaidi na kusoma katika chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu kama UDSM. Alipotoka UDSM amefanya kazi ya maeneo tofauti tofauti kama hivyo, kufundisha katika vyuo mbalimbali kama nilivyokuambia, lakini pia anaendelea kucoach, ambako anasema nimefanya course mbalimbali, kozi nyingi sana ambazo nimezifanya, ikiwemo mojawapo ni ya talent identification, ambako ndiko alibobea zaidi, yaani utambuzi wa vipaji. Anasema ameibua vipaji vingi sana kupitia kozi hiyo ambayo aliisomea ya uwezo wa kutambua na kuibua vipaji vya watu wengine. Mwalimu Kashasha anasema katika kipindi cha kozi zangu zote ambazo nimezifanya, ikiwemo kwa mfano football coaching, nilisoma na watu wengi kama kina Charles Boniface Mkwasa, kina Sunday Karumi na wengine wengi sana. Lakini mafanikio ambayo anajivunia zaidi ama alikuwa anajivunia Mwalimu Kashasha, usichokijua ni kwamba amecheza timu nyingi zaidi ikiwemo timu ya mkoa wa Mara. Amecheza timu ya mkoa wa Mara na kuifundisha pia timu ya mkoa wa Mara. Amefundisha kombania mkoa wa Mara na kufanya kuwa kocha mchezaji, ambapo anasema yeye wakati anafundisha pia alikuwa anaendelea kucheza mpaka kesho. Ukienda timu ya mkoa wa Mara, jina la Mwalimu Kashasha linajulikana vema na kutambulika pia. Alijiunga na tasnia ya habari kupitia shirika la utangazaji TBC akiwa kama mchambuzi wa soka akiwa pamoja na Enoch Bwigane. Leo hii shirika hilo hilo la TBC kupitia ukurasa wa Instagram wamemzungumzia Alex Kashasha kama mchambuzi maarufu wa soka na kuzungumza kwamba ametutoka leo Agosti 19, 2021 akipatiwa matibabu katika hospitali ya Kairuki mkoani Dar es Salaam. Kashasha wanamtambua kama mtumishi ama aliyekuwa mtumishi wa shirika la utangazaji Tanzania, yani TBC, mpaka pale umauti ulipokuwa umemfika. Watu wengi mashuhuri wamejaribu kuandika habari za Kashasha, wakiwemo SNS wamezungumzia habari zake, lakini pia vyanzo vyote vya habari vya TBC nao pia wamezungumzia habari zake, huku pia ukurasa wa Millard Ayo nao wakizungumzia historia yake. Kwa Mungu wote tutarejea, na kifo hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kukiepuka.
Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Kashasha, na wewe kama ndugu na mwanafamilia wa Hatua TV, basi tuungane pamoja kumwombea, lakini pia tukiwaombea ndugu jamaa na marafiki, ili Mungu awajalie nguvu na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hatua TV with you everywhere.